Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo tena katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku tukufu katika masiku ya wiki, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa muumini akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia dua zake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah awape shifaa wagonjwa wetu waliokuwa mahospitalini na majumbani. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu, awakunjulie makaburi yao, na sisi Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tumekufa katika Uislamu. Ndugu zangu, tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine, leo tena tutakumbushana kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani umetukaribia. Kama Allah subhanahu wa ta'ala atatupa uhai na atatupa afya, atujalie tufike katika mwezi huo, basi tunahitaji maandalizi makubwa kwa ajili ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika katika kila jambo la maisha ya mwanadamu huwa yapo malengo yaliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yapo malengo aliyoyaweka kwa ajili ya kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, kutiba alaikumus siyam, tumewalazimisheni au tumewaleteeni kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowalazimisha, kama tulivyowaandikia, kama tulivyowateremshia waliokuwa kabla yenu wafunge, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiisoma aya hii, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, utaona kwamba malengo makubwa ya sisi kuletewa, kuteremshiwa, kuandikiwa huku kufunga ni sisi kupata kuwa kwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Takwa ndio kitu ambacho ni malengo makubwa ya ibada ya saumu juu yetu. Sasa mimi na wewe ni lazima tujiulize ya kwamba ni Ramadhani ngapi Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukafunga. Je, hiyo takwa tumeipata kiasi gani? Takwa maanake ni kuyafuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo yake. Na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala yako mengi na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala yako mengi. Sasa mtu ambaye kila mwaka anaingia katika Ramadhani anafunga, anamaliza, anaingia mwaka mwingine anafunga, lazima ajiulize kwamba moyo wake umepata takwa kiasi gani, moyo wake umesogea mbele katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kiasi gani. Ziko ibada ambazo watu ikifika Ramadhani utawaona wanazifanya sana. Kwa mfano, watu wanasoma sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa bahati mbaya baada ya Ramadhani kuna wengine hawasomi tena Qur'ani mpaka Ramadhani nyingine. Huku ni dhahiri kwamba Ramadhani haikukupelekea wewe katika takwa, lakini wako watu ambao katika Ramadhani yote wanaswali swala ya witri pale wanapokuwa wamemaliza kuswali tarawehe katika msikiti. Baada ya kumaliza kuswali tarawehe kuna swaliwa witri, lakini mtu baada ya Ramadhani anakuwa haswali tena hii witri mpaka Ramadhani nyingine. Wakati swala ya witri Mtume sallallahu alaihi wa sallam haikumpita hata siku moja, awe nyumbani awe safarini awe popote, alikuwa akiiswali. Kusoma Qur'ani ni ibada ambayo Muislamu hatakiwi hata siku moja impite, lakini utaona sisi wengi baada ya Ramadhani kumalizika vitu hivi vyote tunaviacha. Mtu alikuwa akisengenya, alikuwa akisema uongo, alikuwa akilewa, alikuwa akizini, alikuwa akifanya matendo maovu mbalimbali, lakini mtu huyu katika Ramadhani anajiepusha nayo. Ikimalizika tu Ramadhani, tunarudi tena square one, tunaanza tena mambo yetu kama kawaida. Hii ni kwa sababu hatujitayarishi nyoyo zetu kwa ajili ya takwa. Hatuingii katika mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kutengeneza nyoyo zetu, bali tunaingia tu tukihisi kwamba ni wajibu wetu kufunga, na baada ya kumaliza saumu tunarudi tena Kama tulipotoka. Haya ni makosa makubwa sana. Yote haya ni kwa sababu hatuzifanyi hizi ibada zetu katika elimu, hatuzifanyi hizi ibada yetu katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelekeza. Mtu huwezi ukamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala huwezi ukamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama humjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Allah mwenyewe ametuambia innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wale wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wale ambao wanamjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona kwamba siku zote ili wewe umche Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpaka umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, umsome Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufanye ibada zako katika elimu, utambue lile unalolifanya. Sasa katika kipindi hiki cha kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja katika sisi ni wajibu wake kuijua ibada hii. Hakuna ibada inayofanywa bila ya elimu, kama tulivyoambiwa na wanawachuoni kwamba alilmu kabla al-amal, elimu kabla ya matendo. Kwa hivyo ni lazima wakati tukielekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama hatujui tuwafuate wanaojua, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fasalu ahla dhikra in kuntum la ta'lamun, waulizeni ambao wanajua kama nyinyi hamjui, ili wale wanaojua wapate kuwaelekezeni. Lazima mtu ajue mimi naingia katika Ramadhani. Ramadhani ikiwa ni ibada ina sharti zake. Ni zipi shuruti za kufunga mwezi wa Ramadhani? Kama ibada itakuwa ina nguzo zake, ujue ni zipi nguzo za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ibada itakuwa na vitu vinavyobatilisha ibada hii, ujue ni yapi mimi nikiyafanya katika Ramadhani, Ramadhani yangu itabatilika. Ni yapi ambayo mimi nikiyafanya nitakuwa nimeifanya sunna. Ni yapi mimi nikiyafanya nitakuwa nimeifanya saumu yangu kuwa bora. Ni zipi sunna za kufunga, natakiwa nifanyeje? Hivi ni vitu ambavyo huwezi kuvijua tu kwa kubuni kwenye akili yako, bali vitu hivi utavijua kwa kuvisoma. Kinyume na hivyo, tunaweza tukajikuta siku 30 tumekaa na njaa au siku 29 wenyewe tuwaona twafunga. Na wengi katika watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utaona wanafunga, watu wanafunga waswali, watu wanafunga wanafanya mambo ambayo hayafai, watu wanafunga wanafanya vitu vingi ambavyo havipo katika sheria. Kwa hivyo nawahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuwafuateni wanaojua ili watuelekeze, tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tunajua namna gani tutafunga, ni zipi sharti za saumu, ni zipi nguzo za saumu, ni zipi sunna za saumu, ni yapi yanayobatilisha saumu zetu, ili tufanye ibada yetu kiuhakika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupokelee ibada yetu, tuwe tumeingia katika Ramadhani na tumetoka katika Ramadhani tumepata fadhila ya Ramadhani, kwani kwa hakika Ramadhani ni katika ibada tukufu sana, ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuilipa yeye mwenyewe na wala hakuitaja malipo yake kutokana na uzito wa jambo lenyewe. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai na afya tuweze kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe elimu ya kujua namna gani sisi ya kufunga ili tufunge kiuhakika na tujue ni yapi yanayoharibu saumu zetu ili tujiweke kando nayo mambo hayo. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi na vizazi vyetu. Allah atusamehe madhambi yetu. Allah atujalie tuifunge Ramadhani hali ya kuwa tuna afya njema, hali ya kuwa tuna hima ya kufanya ibada na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.